Ukitaka kwenda maandamano, maandamano zinafanyika kila siku, kila siku kuna maandamano. Hata jana juzi kulikuwa na maandamano, lakini inaisha ni amani. Mashinani. Nguvu mashinani, Bunge la Wananchi,
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani,
Bunge la Wananchi.
Leo nimefurahia sana kufika hapa Bunge la Wananchi Westlands. Na hapa ni pali napita kila siku, na kuna watu wangu wamepita hapa wakaniambia kuna watu wako wamefikiria ni wewe uko kwa gari. Mimi nilikuwa tu nyumbani nikasema nipitie niwaone. Nasikia mmenitafuta sana ili nikuja hapa kwa bunge. Bunge ria. Sasa tunataka kuanza safari mpya ya Bunge la Wananchi Westlands.
Yes.
Ili tutembee pamoja. Mimi nilipata ndoto usiku saa 9 wakati nilikuwa nimelala. Hii ndoto ilikuja kama ile ya Nehemia. Ikiniambia kazi umeifanya kazi mzuri sana upande wa Lang'ata Na Nairobi yote inafaa sasa ifanyiwe Ndio nikaamua kuwa naenda kuwa senator Nairobi.
Kabisa. kazi.
Na hiyo bunge yenyu inaitwa Senate. Inaitwa nini? Senate. Imeandikwa hapo nje.
Yes.
Na hii sasa ni senate ndogo.
Yes.
Sasa tunaanza hapa tukipanda.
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 Seneta mwenyewe.
Nataka kuongelea mambo mbili. Ya kwanza ni finance bill.
Thank you.
Ambayo imepita juzi. Finance bill ilipoandikwa, iliandikwa ya kutoa mambo mengi kwa mwananchi ambaye tayari alikuwa na feel kuwa tayari imemfinya. Ile finance bill yenye imepita juzi, kuna watu hata walitoroka wasipige kura. Baada ya kukaa hapo, wanaulizwa, "Unasema kuwa finance bill ni mbaya, fungua clause ni gani, nambari ngapi?" Wengine wanasema, "Oh, sioni vizuri, oh, finance bill ni kubwa, oh, siwezi pitia," si ndio? Lakini wengi walikuwa wanataka kuitumia kama njia ya kuonekana tena kuwa ati wamesimama na mwananchi, na hiyo finance bill ndio tayari ilikuwa imesimamia wananchi, ndio hata kwa sababu ilipita bila kupingwa, na kila mtu mwenye alikuwa anapinga alikuwa anaitwa, anasimamishwa, anaulizwa, "Sema ni wapi umepata ni mbaya?" Wakapata inawanyonga, inawakandamiza, hawajaisoma na wamepata kuumia.
Yes.
Bunge la Wananchi, Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani. Bunge la Wananchi.
Serikali, mimi niko kwa serikali. Mimi ni kijana ya William Samoei Ruto.
Asante.
Lakini hapa bunge pia kuna watu ambao hawako kwa hiyo mrengo.
Yes.
Wako upande ya one term.
Yes.
Sisi tunasema tuko upande wa two term.
Yes.
Mimi ukiniuliza ni kwa nini niko upande wa two term, naweza sema, wewe pia unaweza sema ni kwa nini uko upande ya
one term.
Ukiniambia leo watu wanasema kuwa Kibaki ndiye alikuwa rais mzuri sana. Ukiuliza ni nini alifanya mzuri, watu watakwambia aliweka free education. How free it was free, we still don't know. Wazazi wako hapa, ilikuwa imetangazwa iko free, lakini bado walikuwa wanalipa. Haleluya! Barabara ilikuwa ni Thika Road, si ndio?
Yes.
Na inasemekana ni super highway. Na alitengeneza hiyo ndio akue anaweza fika nyumbani kwake mapema sana akitoka Nairobi. Haleluya!
Amen.
Bas. Watu wakarudi wakasema kwa Uhuru naye akaleta SGR. Kila rais anajulikana na kazi ambayo amefanya, si ndio?
Ndio.
Hao unawapata wanajulikana na kazi moja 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 moja. Wengi hapa wanajua hapa chini kuna Ena Coach inasimama hapa ikiingia mashinani.
Yes.
Kuna Nyamira Express inasimama hapa ikiingia mashinani.
Na haujui kama utafika ama utafika. Ukifika hapa Rironi jam inaanza, na paka ukifika hapa Rironi paka watu wanalala kwa njia.
Yes. Ni kweli.
Hiyo barabara itaisha, Ruto atajulikana kwa yeye ndiye alitutengenezea Rironi Mau Summit.
Mau Summit.
SGR inakuja hapa itakuwa inapasua paka Malaba.
Yes.
Ruto atajulikana kama mtu alitutengenezea nini?
SGR.
Hapa juu kwangu hapa Lang'ata, Karen hapa Ngong Road, Talanta imesimama na unaiona. Ukiteremka hapo kidogo unaona Bomas of Kenya, si ndio? Ukiteremka hapa unaona affordable housing. Yaani kutakuwa na mambo mingi.
Construction site.
Yaani dunia imegeuka construction. Yes. Lakini kila mtu ako na maoni yake. Yes. Mtu atasimama hapa yeye pia aseme ni kwa nini apendi William Samoei Lakini wanaenda kuona kazi ngumu Wanaenda kupata tabu.
Ruto. Yes.
Manake hata posta peke yake ipatikane Turkana na ingine ipatikane Busia, kuna watu watatoa ulimi nje, na hiyo ni posta peke yake. Hatujaongea juu ya roadshow, hatujaongea juu ya chopa, hatujaongea juu ya mama yangu. Haleluya. Mimi ni kijana ya mtoto single mother.
Yeah.
Na wakati naona watu wangu wanapata kitu, hapo ndio mimi utanipata siku zote.
Yes.
Ukichagua mbunge hakikisha kuwa nakuletea maendeleo nyumbani. Kwa sababu mbunge kazi yake ni ngapi? Tatu. Ya kwanza, heshimu. Heshimu watu ambao wamekubadilishia jina wewe ukaitwa mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Pata nafasi ya kukaa nao na kuambia asante.
Ukweli.
Kwa watu 50 million, watu wa Westlands waliamua Tim Wanyonyi ndio MP wao. Lazima akiseme asante. Kitu ya pili, lazima ufanyie wananchi kazi. Ya tatu, mheshimiwa lazima pia akulwe. Halo.
Eh.
Unanisikia? Unasikia? Unasikia? Mheshimiwa lazima pia afanye nini? Akulwe. Hii salary ya 1 million siwezi maliza peke yake. Lazima utengenezee watu empowerment hapa na pale hapa na pale.
Ukweli.
Unaweza patia watu kidogo kidogo, lakini haiwezi saidia.
Kweli.
Rudi uulize wananchi, nyinyi mnataka nini? Wewe unataka nini?
Job.
Empowerment yako ni gani? Vijana wanataka nini? Wamama wanataka nini?
Ukweli.
Biashara na nini, mambo kama hiyo.
Ukweli.
Unapata kuwa wanainuka.
Wanainuka.
Isikuwe ni miaka 5 imeisha na bado hujafanyia mwananchi kazi, alafu nataka kurudi hapa na kimbelembele mingi
Bado hujatufanyia kila.
Ataenda mbio.
ati we unataka kuchaguliwa tena.
Mbio, mbio.
Tunakukimbiza kama watu wa county council.
Utakimbia na
Ndio.
Kimbia kama watu wa Kajo.
itakuwa ni siaka, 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 siaka. Ya mwisho, tarehe 25 kuna maandamano, wengi wanapanga maandamano. Wanapanga maandamano kama ni amani, kwa sababu sisi watu wengi tunalia kwa sababu ya kitu ambayo ilifanyikia Gen Z. Lakini serikali kama mnaweza ona imeanza kufanya mikakati ya compensation ambayo ilikuwa kwa ile 10 points agenda yenye Baba Raila Amolo Odinga alituachia ili tufuatilie. Mimi kama ingekuwa roho yangu wangesukuma sana NADCO report ikuwe implemented ili watu wakuwe compensated. Na sikai na kusimama hapa kwa bunge na kusema kuwa ati mtu anaweza kufa, compensation ifanyike, familia yake iridhike. Hii ni tu pole na ni njia ya kufariji wale ambao walifarijiwa, kwa sababu tukianza kuangalia kutoka 2007 wapi nini, watu wameumia sana, watu wameumia, na ni vizuri kuwa tumepata serikali ambayo imesema kuwa makosa ilifanyika na hii iko kwa 10 point agenda, wacha watu wakuwe compensated. Ukitaka kwenda maandamano, maandamano zinafanyika kila siku, kila siku kuna maandamano. Hata jana juzi kulikuwa na maandamano, lakini inaisha ni amani. Ubaya maandamano kama hii, goons wanaingia ndani, wezi wanaingia. Ukiwa unaishi hapa Westlands, wewe unajua siku ya maandamano hata huwezi pita hapa chini Kangemi, ni vita, ni magari inapasuliwa, ni mawe inatupwa.
Ukiuliza mtu kijana, unatupa mawe juu ya mafuta, unajua Strait of Hormuz pale imefungwa, mafuta ingii. Mafuta ingii. Nchi zingine hata haina mafuta. Hii yetu afadhali, bei iko juu lakini iko.
Inaonekana.
Unajua? Je, kama bei iko chini na haiko, gani mzuri? Bei iko chini na haiko, bei imepanda lakini iko.
Bei iko juu lakini Ikue.
Afadhali mafuta ifanye nini? Sasa wewe unaenda kupiga magari pale, unaibia watu, unapatikana tena.
Afadhali ikue.
Wewe hata si demonstrator, wewe ni mwizi.
Mwizi.
Na kazi ya serikali is to protect lives and property. Ukipatikana unaiba kwa maandamano, wewe utakutana na polisi. Ukipatikana unadhulumu watu, wewe utapatikana na polisi. Sasa 2020, tarehe 25 mimi naweza omba tutakuwa hapa kwa bunge yetu ya Westlands kama tumevaa nguo nyeupe, tumetulia, tunasoma report ya NADCO ili tujue kuwa amani lazima ikuwe ndio tuendelee. Mimi leo sina mambo mengi, na niliwaambia kuwa ya mwisho kabisa, mheshimiwa lazima pia akule.
Lazima.
Lazima mkule Senate.
Lazima.
Senate hapo kuna mambo mengi.
Lazima.
Mambo mengi iko kwa Senate, si ndio?
Yes.
Ukiona maseneta wengine, ukiona mashughuli wanafanya huko, unaweza shangaa kama pia seneta wako hapa Nairobi. Hata tournament ya jua peke yake haijawahi fanyika. Hata mkono yake kufika hata kwa matanga haijawahi fika. Kwani maseneta wengine wenye hata wanafanya hata tournament na empowerment na tofauti ya Nairobi yetu ni gani? Lazima ujifinye, wananchi pia wakukule.
Na ukulwe. Yes.
Halo.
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 Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Bunge la mwananchi.
Lazima mpate nguvu mashinani hapa hapa.
Yeah.
Kama ulikuwa umetumia bibi pesa ya omena, mwambie abadilishe aende kwa bucha achukue nyama. Kama alikuwa ameweka mrenda, mwambie atoe aende achukue samaki. Kama alikuwa ameliweka samaki, mwambie atoe hiyo ni ya kesho, aweke kuku.
Eh.
Basi hivyo ndio tutaishi.
Ni kweli.
Asante sana. Swali iko hapa. Sawa.
Order.
Okay.